Ipo kama unajua yeye ndiye mtengeneza njia yako, jikabidhi mbele zake ambaye ndiye mtengeneza njia.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Niondolee mwangwi.
Oh, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo. Yes, Baba, wewe ndivyo ulivyo, mtengeneza njia ambaye nuru yako inang'aa gizani. Baba, unaweza kutuangazia. Ndivyo ulivyo Bwana. Hata vijana wote walio hapa siku ya leo, bado unaweza kutuonyesha njia, ukatutengeneza na kubadili maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na wewe sema amina. Tuketi. Ninayo furaha kubwa kuwa mahala hapa siku ya leo na muda huu. Shukrani za pekee zimwendee mtumishi wa Mungu anayemwakilisha Mungu hapa duniani, na Mungu akamwamini akampa maono ya huduma hii. Mama, ninakushukuru. Mungu azidi kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Na nimshukuru mume wangu mpenzi aliyeridhia kuniruhusu niweze kuwa hapa, japo kuna ratiba nyingi zimeshikamana na kuna shule ya Biblia inaendelea, na mimi kama senior pastor ninatakiwa niwepo, lakini akasema mama, nenda na hautaenda peke yako, na mchungaji wa vijana ataongozana na wewe, na binti pale Maria wapungie mkono. Haleluya. Mungu awainue vijana katika jina la Yesu. Mama aliniambia nije nizungumze kuhusu mahusiano, lakini mimi nitatumia kichwa cha kuoa na kuolewa, maana wengi wamekuwa kwenye mahusiano hawajui wanahusiana na nini, alafu yamewachanganya, wanajua tu ni mahusiano. Kwa hiyo ni habari ya kuoa na kuolewa. Sema somo letu, mwambie jirani yako akusikie, mwambie tutazungumzia kuoa na kuolewa. Ndoa. Haleluya. Mahusiano yamechanganya wengi sana. Leo unahusiana na huyu, kesho na yule, kesho na yule, unayaanzisha hata hujui yanakoenda wala yanakoishia. Kwa hiyo hatutaki kuhusiana, tuko very specific, yani tumenyumbuisha kabisa na tuna target. Lengo letu ni kuoa na kuolewa na kuinua generation ya kiungu katika jina la Yesu. Nitaanza na kipengele A, jinsi ya kupata mwenza wa ndoa au mwenza wa maisha. Kabla sijakizungumzia, mwalimu wangu wa mahusiano ni mme wangu kipenzi, na ana kitabu kinaitwa Mwenza Sahihi, namna ya kumpata mwenza sahihi. Lakini sio kuishia tu kumpata, kuna namna ya kumuhakiki. Je, huyu niliye naye ni sahihi au la? Ndege wenye mabawa sawa au ndege wa jamii moja huruka pamoja.
Kwa hiyo usije ukajikuta tai uko katikati ya kunguru, hamuendi popote. Lakini pia ameandika kitabu kinaitwa Namna ya Kujenga Ndoa Yenye Furaha na Kudumu. Kutoka vitabu nilivyo navyo, kitabu changu kipya kinaongelea kanuni 10 za kushinda migogoro ya kifedha kwenye ndoa. Nikuulize kijana uliye mahala hapa, una maono ya kuoa na kuolewa? Umesoma vitabu vingapi kuhusu eneo hilo unalokwenda kuingia kwalo? Ndoa ni taasisi. Wewe umewekeza maarifa kiasi gani kwenye ufahamu wako, kwenye kichwa chako kuhusu hiyo taasisi unaenda kuingia? Halo, umehudhuria semina ngapi zinazohusu hiyo taasisi ya ndoa utakayoingia kwayo? Piga makofi kwa ajili ya mchungaji ndani ya nyumba. Amekuona akakuandalia ili uweze kuja upate maarifa, na nina uhakika wewe uliyefika hapa hautaondoka kama ulivyokuja, katika jina la Yesu Kristo. Jinsi ya kupata mwenza wa ndoa au jinsi ya kupata mwenza sahihi wa maisha. Fungua Biblia yako Mithali sura ya 18 na mstari wa 22. Mungu niwezeshe leo kuwa mwalimu, si mhubiri. Ninatamani nitakachofundisha ukisikie, kikuingie ndani, kiwe sehemu ya mwili wako, kiwe sehemu ya damu yako, na kwa sababu ni neno la Bwana likusaidie na kukufaa katika jina la Yesu. Mithali 18:22 anasema apataye mke apata kitu chema. Wewe fungua Biblia yako usome kama hilo andiko aliko kichwani. Naye ajipatia kibali kutoka kwa Bwana. Apataye, anayepata ndiye anayepata kitu chema, lakini kiwango cha kibali ulichokuwa nacho ni kidogo sana. Ukishapata kile chema, unapata kibali kutoka kwa Bwana. Ina maana kibali chako kinaongezeka, njia zako zinafunguka, mambo yako yatanyoka endapo umepata kile kilicho chema. Hii ni kukwambia usijidanganye ya kwamba ukitamani kuingia kwenye ndoa au kupata mwenza wa maisha ni vibaya. Hapana, amesema ukimpata utapata kitu chema na utapata kibali kutoka kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mimi nitakuwa nikikwambia zana chache, baadhi ya dhana ziko nyingi, lakini leo nitakupa dhana chache ambazo utazitumia kupata yule aliye mwema, anayetoka kwa Bwana, aliyekusudiwa kwa ajili yako, yule ambaye akija maishani mwako itakuwa ni kujumlisha wala sio kutoa. Yule ambaye amekusudiwa kutoka kwa Bwana akija kwako itakuwa ni maongezeko na utapata kibali. Halo, wengi wamejaribu kujaribu na kukosea na kurekebisha, maana tangu alifika yule aliyekuwa anaweza kula milo mitatu kwa siku akaanza kula mlo mmoja na kulala njaa. Utaniambia kibali iko hapo? Sema, Mungu fungua macho yangu ya rohoni niweze kupata yule aliye sahihi. Pigia makofi yule mchungaji aliyefundisha somo, nimemkuta hapa anaongelea habari ya pesa. Ukipata aliye mwema hauta struggle, hutahangaika kummaintain. Yule aliye wa kwako hauhangaiki kummaintain wala haustruggle, yani haikuchoshi. Lakini ukipata yule asiye wa kwako, ndugu yangu, chupa ya mafuta anayopaka ni mshahara wako wa mwezi mmoja. Sisi tunakuona unachoka tu, sura imebadilika, tunapiga mapambio, tunaruka, we hatukuelewi. Kumbe unahangaika na kuweza kutunza yule uliyejitafutia wewe. Sema, Bwana niwezeshe, sitapotea. Namna ya kumpata mwenza, zana za msingi za utafutaji. Haleluya. Zana namba 1, tamani Kupata mwenza wa maisha. Unaanza wewe kutamani kwamba sasa ninahitaji kupata mwenza wa maisha. Matamanio ya mwenye haki hayatakatiliwa mbali, amesema. Halo, tamani kupata mwenza wa maisha. Hiyo ni dhana ya kwanza ya jinsi ya kumpata mwenza. Unaweza ukaona Mithali sura ya 10 na mstari wa 24 kwamba aogopacho mtu ndicho kimjiacho, na wenye haki watapewa matakwa yao. We Biblia yako unaisomaga? Wenye haki watapewa nini? Matakwa yao. Kwa hiyo wewe kutamani kupata mwenza sio dhambi, utapewa matakwa yako. Unataka wa aina gani? Si dhambi, atakupa matakwa yako. Mimi enzi zangu nilimwambia Mungu, nimeomba yote ninayotaka, lakini nitakayempata tukutumikie pamoja. Lakini sikutaja kwamba tunakutumikia pamoja kwenye uchungaji au tunakutumikia pamoja. Mimi nilijua tutamtumikia Mungu pamoja, tutaenda kanisani, tutatoa sadaka, tutasaidia haya na yale. Kwa hiyo nilitaja tu utumishi. Sikujua Mungu ana mpango wa kuniweka wapi. Sikujua ana mpango wa kunipa ofisi gani. Lakini nilimwambia nitakayempata tukutumikie pamoja. Leo ninayo furaha ya kwamba mimi na mume wangu niliyempata tunamtumikia pamoja. Tunatumika kwenye ufalme. He is my bishop, ni askofu wangu. Mimi ni mtu mdogo sana, ni senior pastor. Mungu alitizama akasema, nitakupa wa kufanana naye, kwa sababu nilitamani nitakayempata tumtumikie pamoja. Akaona sasa huyu nimekupa, mtamtumikia pamoja shambani mwa Bwana. Na kweli tunatumika pamoja, si kazi rahisi. Waulize au wefanya utafiti mdogo, kaangalie makanisa mangapi mke na mme wanatumika pamoja kwenye kiwango kimoja, sambamba, same frequency. Utarudi unipe data. Tunatumika pamoja kweli. Nikiita kongamano, baba yuko pale, hata kama hana kitengo atakaa, atauza vitabu, atasema, atafungua, kwa sababu tunatumika pamoja. Kwa hiyo kutamani kupata mwenza sio dhambi, na Mungu atakupa kile ulichotamani. Matamanio ya mwenye haki hayatakatiliwa mbali. Haleluya. Kwa hiyo usijifanye kwamba wewe huhitaji mwenzi wa maisha, si kweli. Unamhitaji, si ndio? Maana unaweza ukawa unajipretend tu, yani mimi bado nipo, yani sihitaji. Upo wapi? Wewe umekuwa mtume Paulo? Tuambie. Halo? Kutamani sio dhambi. Vijana mpo? Kwanza wangapi hapa wanajiona wamefika umri wa kupata na kupatwa? Bado mpo? Maana nimeona mikono michache. Halo. Kwani bishop amesema kabla mwaka hujaisha atafungisha ndoa ngapi hapa? Sasa amesema nyingi alafu hamjanyosha mkono. Haya, usiuache unabii ukadondoka chini. Usijifanye kwamba uhitaji mwenza wa maisha, huhitaji mpenzi wa maisha, huhitaji mtu wa kuishi naye. Waebrania 13:4 anasema malazi yawe safi. Hebu fungua hapo usome. Wote mna Biblia za Android. Ni nzuri, lakini saa nyingine tunahitaji kuwa na hizi Bible hard copy. Soma, andika, chora, piga mstari. Hizi zimechakachuliwa. Umefika kwenye Biblia yako? Tusome pamoja. Waebrania sura ya 13 na mstari wa 4. Nilishakudokeza kwamba malazi yawe safi. Bed undefiled. Hujafika. Mimi nataka tusome pamoja kwa chorus. Waebrania sura ya 13 mstari wa 4, wote hamjafika? 1 2 3 tusome. Wow. Haleluya. Kwa hiyo sio dhambi kutamani kitu Cha heshima kama hicho. Amesema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kumbe ndoa ni heshima. Kupata mwenza wa maisha ni heshima. Kwa hiyo wewe kutamani kupata mwenza sio dhambi. Usijidanganye kwamba hutaki kupata mpenzi wa maisha, hutaki kupata mwenza wa maisha. Amesema ndoa iheshimiwe na watu wote. Ina maana ndoa ni kitu cha heshima. Kuna asiyetaka kuheshimiwa hapa? Ndoa ni kitu cha heshima. Kwa hiyo na wewe kutamani kuwa na ndoa yenye utukufu, kutamani kuingia kwenye kitu cha utukufu chenye heshima si dhambi. Ametoa tu angalizo, maradhi yawe safi. Kwa hiyo unatamani, naye atakupa sawasawa. Anapokupa wewe, linda tu kile ambacho hutakiwi kugusa kabla ya. Haleluya. Kwa hiyo zana ya kwanza nimesema tamani kupata mwenza. Je, matamanio yako umekwisha kuyatengeneza yako mahala pake? Tunakwenda dhana ya pili au njia namba 2 au mbinu ya pili. Baada ya kutamani kupata mwenza, nini kinafata? Unatakiwa ujitengeneze. Kipengele sasa. Jitengeneze. Au terminology jitengeneze ni ngumu. Jijenge ndio rahisi. Jiandae. Jipange. Uwe tayari. Umetamani, lakini inakupasa ujipange, uwe tayari. Wewe ndio wa kujipanga. Mathayo 7:3 mpaka 5. Mathayo sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 5 utasoma, ni habari ya boriti na kibanzi. Wewe ndio unapaswa kujitengeneza wewe kabla ya kuanza kusema namtaka yule ready made aliyetengenezeka asiye na hiki wala hiki. Wewe umeziona hizo boriti uzitaki, umeviona hivyo vibanzi uvitaki, lakini wewe bado unavyo. Anza kujitengeneza wewe. Wewe ujiweke huko tayari. Umetamani sawa, lakini bado una makorokoro mengi. Yaani Mungu akitizama kutoka juu mbinguni, akitizama chini duniani, umepiga magoti unasema, Mungu nipatie mwenza tukutumikie pamoja. Tena mchungaji anaona nimpe mchungaji akamharibu, akaue hatima yake, hakuna bado. Kaa mkao. Jipange wewe, jiweke uwe tayari. Sema nitakuwa tayari. Jitengeneze uwe tayari kupatikana. Wakina baba mpo? Waera amesema unatengeneza mambo yote. Tengeneza akili yako. Akili yako iwe mahala pake. Mwili wako unauona umefika sasa, lakini akili haijakaa mahala pake. Pochi haijakaa mahala pake. Mkoba haujakaa mahala pake. Kwa jitengeneze kiroho, kimwili, kiakili. Wewe bado hapa mchungaji anapiga kelele kila siku, dada vaa vizuri, usije na kobazi. Kobazi hata umekuja nazo umesahau kuziosha. Huenda ulipita barabarani zikapatwa vumbi, lakini ukifika kuna zile chemba of nani ziko pale pembeni, hebu nenda kaibrashi vizuri ile ikae mahala pake. Ukiingia wao. Huenda kuna yule aliomba akiona muonekano fulani atasema ndiye. Sasa wewe hujajitengeneza, ukija unatembea muondoko unarudi nyuma namna hii. Upo? Ukitengeneza, ukianza kujipanga kuwa tayari, tengeneza idara zote. Kimwili tengeneza. Si unajiweka tayari kupatwa? Unaweza ukawa na nguo moja, unaifua, unaipiga pasi, unatokea nayo kesho yake asubuhi imetengenezeka kabisa. Yani mtu akuangalia asema wow. Akiliangalia ile shati limenyoshwa. Zamani tulikuwa tunanyosha, tunaweka na mistari na mabuibui. Nikisema zamani mtaniuliza mimi na miaka 23 kwenye ndoa, so ni parefu sio pafupi. Nilikuwa nasherehekea miaka 23 kwenye ndoa tarehe 17. Haleluya. Kwa hiyo ninakuambia maisha yangu.
Jiweke kupatwa. Kimwili uko tayari kupatwa? Hatuwezi kumwambia mtoto wa miaka 10, 9 akaolewe. Viungo vya mwili havijakomaa kuwa baba, kuwa mama. Tukiona mtu wa aina hiyo amekuja kwenye maombi ya kuombewa kupata wenza, tunaanza kujiuliza. Of course anaweza kuomba kwa ajili ya baadaye, lakini sisi tumeita wanaotaka kufunga ndoa mwezi wa 12. Anatafuta nini hapa? Haleluya. Kwa jiweke mkao, jipange kupatwa au kupata. Unaweka maeneo vizuri, wakiinua mikono kuabudu hivi, wanasema haleluya, leo nimekaa karibu na brother fulani. Sasa ukinyanyua mkono hivi, ai!
Ndio hiyo mama.
Ndugu yangu, ai! Ukienda ukasema brother shalom, ndiyo shalom, sauti imetoka nzuri, lakini sasa umejiweka kupatwa. Hizi biashara za kupaka lipstick unakimbia, hazina malipo, hazina mashiko. Ndiyo mapambo yetu yawe ya ndani zaidi, lakini na muonekano wako unamata. Wanatumia macho. Nitaongelea macho baadaye.
Watu hawaoni ndani.
Halo? Hakuna anayeona kiroho chako. Hatuna spirituometer. Si kuna mita za maji tunasomaga umetumia maji kiasi gani kwa mwezi? Tuna alikometer, tuna watesti madreva wote kiwango cha pombe wametumia wanapoendesha magari, alikometer. But we don't have spirituometer. Hatuna hiyo mita ya kupima ukiroho wako. Wewe kuja na kupaza sauti hapa shaka shaka shaka, sio kwamba una upako au wewe ni wa kiroho. No. Invest in yourself. Hello? Hey! Akifika nyumbani haendi kule kunena kwa lugha. Hello? Vijana mpo? Hamna atakaye kwenda kukangia kunena kwa lugha. Halo? Pochi lazima ifunguliwe, soko liendwe huko, viletwe ndo vitengenezwe. Umejipanga? Hutakula maombi. Halo? Ndio hivyo hivyo na kwa wadada, sio wababa tu peke yake. Jiweke mkao wa kupatwa. Usitafute tu mtu sahihi. Pakiwa pametulia hivi ndo pazuri sasa. Halo, usitafute mtu sahihi, jifanye wewe kuwa sahihi. Wewe kuwa mtu sahihi kwanza. Mungu niletee mtu sahihi. Yupi? Wewe ni sahihi? Nilishawaambia ndege wa aina moja wanaruka pamoja, hiyo haibadiliki. We mguu mmoja kanisani, mwingine nje. Atakayekuja naye atakuja na karata za aina hiyo. Mguu mmoja yuko kanisani, mwingine nje. Siku ya ibada yupo, akitoka nje ibada ameacha mlangoni. Kwa hiyo jiweke wewe mtu sahihi, ili atakayekuja ndio awe sahihi kwako. Mungu hazihakiwi. Anaona kuliko tuwazavyo, tuombavyo, tufikirivyo. Wewe kama hujawa sahihi, unaomba kilicho sahihi ukipeleke wapi?
Wapi upeleke?
Likes beget likes. Kwa hiyo hakuna mtu sahihi anayetamani kuoa au kuolewa na mtu asiye sahihi, huyo hayupo. Nimchukue.
Wanaotafuta watu sahihi.
Nimchukue basi hivi hivi, nitamwombea, nitamtengeneza. Wewe umekuwa Roho Mtakatifu lini? Wewe ukifa leo, I'm sorry to disappoint you, Damu yako hata nzi haiokoi. Yesu peke yake ndiye alikufa msalabani akatuokoa sisi wote. Wewe ukifa leo, damu yako hata mbu haiokoi. Kristo tu. Sasa unasema namchukua nitamtengeneza. Unamtengenezea wapi? Wacha tu niende naye hata kama haamini, nitamuokoa. Wewe umekuwa muokozi lini? Umekuwa muokozi lini? Ndio maana nimekuambia wewe ukifa damu yako hata mbu haiokoi. Ya Kristo tu ndio ilituokoa sisi wanadamu. Kwa hiyo usitudanganye, wacha nimchukue nitamuombea ataokoka. Stop deceiving yourself. Huwezi ukaokoa mtu awaye yote. Wewe jiweke sahihi, utapata mwenza sahihi. Haleluya. Fungua Biblia yako Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Usiseme hey, leo tumeambiwa hapa. Nimeshasoma maandiko mengi. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo nakupata mwenza sahihi kumo kwenye mazidisho. Lakini safari inaanzia wapi? Jitengeneze, jiweke tayari, jifanye wewe sahihi, kuwa busy na mambo ya Mungu. Tunahama dhana ya pili, twende dhana ya tatu. Muda wangu ni saa moja Just 1 hour. Hallelujah. Mbinu ya tatu, dada, kaka, vijana, omba. Imekupasa kuomba. Umetamani ni sawa, uko kwenye right track, umejipangilia wewe kuwa mtu sahihi kiroho, kimwili, kiakili, psychologically, socially, mentally, you are well prepared. Omba. Tufanyeje? Yesu aliomba na Yuda akajamo mmoja. Sasa wewe je, imekupasa kuomba? Sio maombi ya kispoti spoti, leo naomba, kesho a. Omba. Mithali 18:22 pale tulipoanzia kwamba apatae apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Lakini Zaburi sura ya 37 na mstari wa 5, andika Zaburi 37 mstari wa 5, anasema mkabidhi Bwana njia zako, mtumaini naye atafanya. Namba 1 na namba 2 umeweka sawa. Omba, kabidhi yale, mtumaini yeye atafanya. Huna spirituality, yeye anayo. Kama wewe, kama ulivyoomba. Pameeleweka? Yanawaingia. Muombe Mungu akupe mwenza wa ndoa, mwenza wa maisha, mpenzi wa maisha. Na una fursa ya kumuuliza, ninamuonaje? Nitamtambuaje? Nafanyaje hapa ili nipate mwenza sahihi wa maisha? Sitaki hatima yangu ikaharibiwe, wala maisha yangu yaharibike. Mungu alipokuumba ana mpango mzuri kwa ajili yako. Ni wewe kuugundua mpango huo na kutembea katika mpango wa Mungu. Usipougundua alafu ukajikuta umeingia umepata mwenza wa maisha asiye sahihi, huwezi kutimiliza mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hapa ni very crucial stage. Yaani hili ni eneo nyeti sana. Halo, bahati mbaya wengi tunawaza nitavaa shela inayofananaje. Tunakimbia kuwaza kamati ya harusi yangu itakuwa na watu wangapi. Tunakimbilia kufikiri mipango ya hapa na pale, nitaweka nywele ya aina gani.
Nitatokeaje siku hiyo? Hivyo ni vitu very minor. Wekeza kwenye vitu ambavyo vitakuwezesha kuishi umilele. Ndoa mbingu duniani. Unaijua ndoa mbingu duniani? Ni raha kuwa na mpenzi anayejua kucheza beat ya moyo wako. Waimbaji mnanielewa nikisema beat ile, beat ikipigwa kuna inayochezeka na isiyochezeka. Lakini ukipata mwenza sahihi umepata beat inayochezeka. Omba. Na unapoenda kumwomba Mungu, unapotokea mbele zake, nenda kwa moyo wote. Usiende na sanamu. Ulishamuona kaka Yakobo hapa, umeshamweka moyoni, afu unajifanya unatokea mbele za Mungu, unaenda kuomba. Hilo ombi batili. Nenda na moyo ulio wazi. Moyo hauna mtu ndani. Alice hujamuweka, eti umeshamuona Sister Alice hapa kapendeza, alafu unatokea mbele za Mungu eti unaenda kuomba. Hilo ombi si kweli. Nenda mbele za Mungu na moyo ulio wazi, Baba nimekuja. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, na Mungu atakusikia. Yeye aonaye sirini ataleta jawabu. Lakini usiende na picha ya mtu tayari moyoni. No. Anasema mwaomba mpati, maana mwaomba vibaya. Wewe umejaza mapicha picha huko moyoni, afu unaenda kuomba nini? Usitanie hapa. Mnatuchanganya eti. Leo umechumbia huyu nimeona sie, kumbe ulienda na lipicha lako. Haleluya. Unamtafuta kwa maombi, amesema atafutaye atapata. Mathayo 7, 7 na 8, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mta, bisheni nanyi mta, aombaye naye. Sasa unashindwa nini kwenda umuombe Bwana akupe huyo wa kufanana naye? Umeshindwa nini kwenda kumuomba Bwana akupe yule ambaye umemtaja kule kwamba ninamuhitaji wa aina hii? Ukiomba utapata. Ukitafuta, mtafute kwenye maombi. Anza kumtafuta kwenye maombi kabla hujaenda kumtafuta kwa macho. Nitaongelea sehemu ya macho, lakini anza kwanza kumtafuta kwenye, utampata kwenye nini? Si Mathayo peke yake aliyesema tafuteni mtapata. Hata Luka naye alisema, Luka 11 mstari ule wa 9 na wa 10. Na Mungu sio mdhalimu, atakupa ulichokiomba. Haleluya. Usiishie tu kuomba, omba kwa imani. Yakobo 1:6 mpaka 8. Andika hizo maandiko. Waraka wa kwanza wa Yohana pia sura ya 5 na mstari wa 14. Ukimtafuta kwenye maombi, ukaomba kwa imani, ukimaliza shukuru. Muda wangu bado upo. Ukimaliza Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18 utakuonyesha namna ya kushukuru. Mbinu ya 4, tumia dhana ya usingizi. Lala usingizi. Mchungaji katuambia tulale. Mchungaji katuambia tulale. Dhana ya usingizi. Du. Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 18 mpaka wa 24. Kwani Adamu alikuwa macho? Alifanyaje? Alilala. Alikuwa amesinzia. Na wewe umeshaomba. Yaani kule ulianza kwa kutamani, ukajitengeneza mwenyewe kuwa tayari kupatwa au kupatikana. Ukamwomba Mungu. Lala, Si umemwomba Mungu? Lala. Nimesema tumia dhana ya usingizi, yani we lala usingizi. Unapolala usingizi unaashiria mambo haya. Nikisema lala usingizi, si umeshafanya yale matatu niliyoyataja? Hii ni mbinu ya nne nimekuambia ulale. Ina maana usiwe na hofu.